The congregation, the bishop, His Excellency na kanisa, mjambo. Hata mimi nimeanza kusafiri safari ya beyond our limitation. Na wakati nimesoma tu hiyo preface peke yake, nimeona hii kitabu kimekuja wakati unaofaa. Maanake tunataka kwenda beyond limitation of bad governance in this country. We want to go beyond limitation of corruption in this country. We want to go beyond the limitation of abductions in this country. We want to go beyond the limitation of extrajudicial killings in this country. Tunataka tuvunje minyororo ya uongo katika hii nchi ya Kenya. Muko tayari? Itakuwaje rais wa Kenya akienda mahali anafuatana na majambazi na wakora? Itakuwaje? Itakuwaje rais akienda mahali sisi tunaibiwa masimu, tunaibiwa vibeti, tunafanya pickpocketing? Mzungu anasema show me your friends and I'll show whom you. Show me your friends and I'll show whom you. Na kwa Kikuyu tunasema musera na mukonga kondo na gotake. Sasa ukiona jamaa anatembea na wakora, hata yeye ni mko. Mnataka tuongee ukweli ama tusiongee ukweli? Mnataka tudanganyane ama tusidanganyane? Jamaa ameshindwa na nchi ama hajashindwa na nchi? Sisi tunataka tumuunge Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na pamoja na waheshimiwa wenzake Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pamoja na Mheshimiwa Martha Karua, pamoja na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, watuonyeshe hii njia vile tutakavyovunja minyororo ya Kasongo. Na sisi hatuna uoga, na tunapotembea na tunapovunja vunja minyororo ya bad governance katika nchi ya Kenya, Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka, sisi tunataka mtutoe kwa hii uhusiano wa Azimio. Tunataka tuseme hii marriage ya Azimio lazima ikwe. Hatutaki kuhusika na hao watu, hatutaki kuhusika na wasaliti, na tunapotembea tunaomba Mungu atembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana, si utusikie kama uendi nasi, hatuwezi kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Na mwisho, ukiona jamaa anasema anataka kutengeneza mashini ya kufotokopi chapati, ati anatengeneza mashini ya kufotokopi nini? Huyo jamaa ako na akili timamu? Katiba yetu inasema, ngoja kidogo, wacha kinanda kidogo. Katiba yetu inasema Article 145, hata rais anaweza tokwa na wazimu, na ndio maana yake inasemekana tuchunguze akili ya huyu jamaa. Na wale wabunge wetu wako hapa, tunataka mpeleke mswada bungeni ya kuangalia kama huyu jamaa ako na akili timamu, kwa sababu mimi nikimpima, nikimwangalia hivi, jamaa anasema tuangalie maneno ya kufotokopi chapati. Huyu jamaa amelemewa ama hajalemewa? Kasongo aende asiende? Asonge asisonge? Kalonzo ametosha hajatosha? Ako sawa, yuko sawa? Yuko fiti, yuko fiti? Nikitaka nikifika huko mlimani, mnataka niwaambie namna gani waungane na yeye? Unajua Rigathi Gachagua alisaidiwa sana na chama ya Wiper, na huyo ni mzee ambaye ako na heshima na ako na shukrani. Tunaomba waongee vizuri ili si tushikane, tutoe jamaa huko State House one term. Nani wangapi wanaamini Kasongo ni one term? Wangapi wanasema Ruto must go?